Lakini ipo, ila wapi ipo sijui.
Amen.
Kwa hiyo nilikuja na Jumamosi nikaabudu, na Jumapili nilikuja, lakini sijawahi kusikia maumivu yoyote katika mbavu.
Amen.
Kilichobaki sasa katika mwili wangu ni ile ngozi. Sasa, yani najivua kama gamba la nyoka. Yani mfano nikiingia kuoga lazima mwili uanze kutoka, yani natoka na, yani nakunjuka. Umeona? Lakini swala la mapafu kuathirika, sina jamani, sina. Sina hiyo shida tena, sina hiyo shida, haipo.
Amen. Amen.
Nina uwezo wa kubeba ndoo lita 10 sasa hivi, nina uwezo wa kuinama, na nilikuwa sivuki, yani nikifanya hivi, nikienda hivi, lazima awepo wa kuinua, siwezi tena.
Safi, safi, safi. Amen.
Siwezi. Lakini jamani, kuanzia siku nilipokanyaga katika malango ya hili kanisa, kwa kweli nina uzima, nina uzima, nina uzima.
Amen.
Tukiingia kwenye swala la miwani, miwani mimi nimeanza kutumia mwaka 1995. 95. 95 hiyo mimi nikiwa bado ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwamba nilikuwa si, yani ilikuwa ikitokea kwamba labda mwalimu anaandika, mimi ninaona ni giza kabisa, ama naweza nikawa naona tu kama karatasi ile plain nyeupe, lakini siwezi. Mara ya kwanza kwenda kutibiwa, nikaambiwa kwamba mshipa wangu wa fahamu umeingia mpaka kwenye jicho huku, umetengeneza kovu. Kwa maana hiyo, hata kama nitatibiwa, swala la macho mimi haliwezi kupona kamwe. Daktari wa kwanza kunitibu alitokea Mvumi, Dodoma. Ndo daktari wa kwanza. Walikuwa madaktari kama sita. Nilienda chumba cha kwanza nikaambiwa nina kovu kwenye jicho. Nikaenda chumba cha pili, cha tatu mpaka cha sita. Wakaniambia hakuna namna, utatumia miwani tu. Nilikubali kwamba sawa, na ninatumia aina tatu za miwani. Ile miwani niliyoingia nayo kanisani siku ile ina lensi ya aina mbili. Nina ile lensi ya juu kwa ajili ya kusomea, alafu nina lensi ile ya chini ninapokuwa ninatembea. Umeona? Hiyo pia nina miwani ambayo ninapokuwa ninasoma inanisogezea maneno, inanikuzia, ndio ninasoma. Miwani aina ya tatu ina, yani ninapokuwa inanipunguzia mwanga ule wa jua, inanipunguzia ili nisiumie. Aina tatu. Na kila aina ya miwani inatumika kwa wakati tofauti tofauti. Nikitaka kusoma nachukua hii, nikitaka kutembea nachukua hii, nikitaka kuna kazi fulani yani ninakuwa na mkoba kwa ajili ya miwani. Ni maisha niliyoyaishi. Jamani, kwa kweli ninachokisema ndo maisha niliyoyaishi. Nimeishi ndani ya miwani kuanzia hiyo miaka. Umeona? Kwa hiyo mwaka 2016 miwani ile ikanichosha sasa, nikawa nashindwa kuona, lensi zikawa zinapungua nguvu, lakini kila mara nakwenda kubadilisha. Nikaenda CCBRT Dar es Salaam. Nilipofika kule nikaambiwa lazima nifanyiwe operation ya macho. Watu wa Mungu, ilikuwa ni kazi ngumu kwangu.
Yaani niliumia, nikalia, nikachoka. Nikaambiwa kabla hujafanyiwa operation utatumia zile contact lens. Zile contact lens kama hujafanyiwa operation ikawekwa ndani ya jicho, basi utakuwa unakuwa na kazi ya kuiweka wewe mwenyewe. Ile kazi ni ngumu wapendwa. Nilifanya hilo zoezi nikiwa CCBRT kama wiki mbili, lakini nilishindwa. Maana kila nilikuwa nikiingiza ile contact kwenye jicho linaniuma, nashindwa kuangalia. Sasa nimekutana na madaktari wa Kihindi hao wakali kweli. Kuja, nakuja ndio, weka, siwezi. Ikashindikana. Wakaniambia kama haiwezekani utaingia kwenye operation. Ilikuwa kazi ngumu. Wakati huo zile contact lens kuzipata lazima ziwekwe kwenye oda. Umeona, ziliagizwa kutoka nje na gharama yake haikuwa pesa ndogo kwa hali zetu tu za kawaida. Baba aliambiwa toa milioni 2. Milioni 2 yule baba alizitoa kuokoa uhai wa macho yangu, lakini bado haikunisaidia.
Oh my God.
Niliendelea kuteseka.
Mm.
Kwa hiyo nimeteseka mpaka siku nilipokuja kukanyaga katika malango ya kanisa.
Mm.
Mkiniuliza kwamba miwani nilipeleka wapi, sitakuwa na majibu, ila nitasema miwani sina.
Miwani huna.
Miwani sina.
Miwani huna.
Sina na sitaki kuitumia.
Na.
Sitaki kuitumia. Na siku zote hizi ninabebwa na baba yangu, situmii miwani. Tangu siku ya Jumapili niliacha.
Na. Na.
Na siku ya kwanza ambayo nimetembea usiku bila miwani ni jana wakati natoka ibadani.
Mm. Na.
Nilifanya zoezi mwenyewe, sikutaka kumwambia hata baba nirudishe.
Na.
Nilitoka hapa mwenyewe, ila nilikuwa natembea hivi.
Aha. Aha.
Nilitembea, nilipofika hapa kwenye hii njia
Naam.
nikaanguka.
Sawa.
Lakini nilipoanguka nikasema hata Yesu alianguka akainuka na akaubeba msalaba.
Mm. Mm. Na. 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 Na.
Nilipofika nyumbani baba akasema, huko kanisani ulikuwa unagaragara mama. Nikamwambia wewe acha tu.
Mm.
Hali iliyonikuta si shwari, nimetoka kwenye ibada, natembea barabarani usiku nikaanguka.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema baba yako yuko wapi?
Mhm.
Nikamwambia baba nimemwacha kwenye ibada, nikaona nirudi.
Mm.
Akasema umeumia? Nikasema ukianguka kwa Yesu hawaumii.
Mm.
Wewe ukianguka unaenda. Kwa kweli, kwa kifupi, kitu kilichonileta hapa kilikuwa ni kifua.
Mm. Naam.
Kifua kimeingia mpaka kwenye miwani.
Naam.
Na hata leo nilimwambia baba, nakusanya hivi vitu hivi vyote unavyoviona kwenye hiki chumba, naenda nazo kanisani na sitarudi navyo.
Naam. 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 Hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee.
Sitarudi.
Fahamu maneno haya. Asante kwa dawa hizi. Dawa hizi hatuchomi. Dawa hizi tutazirudisha hospitalini wakatumie wengine. Lakini tuambia shetani na virago vyako utawatesa walio kinyume na Mungu. Lakini tulio upande wa Mungu, rafiki wa kweli na wa pekee ni Mungu pekee. Inua tu watavijua. Sasa hizi hatuzitupi, lakini uweze kufahamu. Binti huyu mimi namuita binti. Haleluya. Alivyokuja nilivyomwona na miwani tu nikasema kanisa hili tumesahau, kila anayekuja na shida hiyo huwa haiwezi kukaa. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu wewe kukaa hapa na hiyo miwani. Hatutaki kujua ina miaka mingapi. Tunachojua ni jambo moja, Bwana akusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Haleluya. Na kile kitendo cha kutii na kuwepo hapa, na kama tulivyosema mara kadhaa, hapa ni ajabu mtu kuto kupona, sio ajabu kupona. Yaani kuto kupona ni ajabu. Lakini nimetaka nizungumzie vizuri hiki kinachoitwa corona, kwamba corona ni pepo na kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Naomba uketi ili niweze kuweka sawa, niweze kuweka sawa na niweze kuweka sawa. Na kwa nini pepo lolote na mamlaka kishetani vinajaribu kufanya kila liwezekanalo, vinajaribu kufanya kila liwezekanalo ili shughuli za ibada zisiendelee. Shughuli za ibada. Sasa ukiangalia hivyo ilivyomwataki hiyo corona inayoitwa corona, ni kwamba ni kitu tu kimemvamia. Bwana Yesu sana. Hivyo ndivyo mapepo. Unajua hiki kinachoitwa corona sio kitu ambacho ndio kimetokea 2019. Watu kuanguka na kushindwa kupumua ni kitu cha miaka na mikaka, ila kimepewa jina la corona kwa sababu kina ajenda ya kishetani ndani yake, kwa sababu kina makusudi ya kuzuia ibada zisifanyike. Na sisi tunajaribu kukitangazia kwamba wewe corona na wataalamu wako mmeshindwa kuokoa maisha ya mwanamke aliyekuja ili mumsaidie. Yesu ambaye amemsaidia ndiye tutakaye mwabudu hata sheria itakaposimama ya kwamba siabudiwe mwingine, tutasema Jehova aliyemponya mwanamke ambaye madaktari waliogopa kumhudumia, huyo ndiye Jehova tutakayemtangaza, ndiye tutakayemhubiri, ndiye tutakayemwabudu. Hataabudiwa Mungu awaye mwingine yoyote. Na kama maandiko yasemavyo ya kwamba mfalme, hatuna haja ya kukujibu jambo hili, wewe mwenyewe wajua ya kwamba hatuwezi kumwabudu Mungu mwingine, kwa sababu Mungu mwingine yoyote haijaweza kutusaidia. Haleluya! Na tutakwenda na shuhuda za namna hii, tutakwenda na shuhuda za namna hii kwamba wataalamu walishindwa, walikimbia, walishika kichwa, walijua kwamba haitawezekana, wakasema mapafu yameharibika, lakini yuko daktari wa madaktari, yuko daktari asiyeshindwa, yuko daktari ambaye yeye alikufa ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Haleluya! Na ndio maana nasema tutamwendea shetani. Shetani tutamwendea kwa ushuhuda, tutamwendea kwa mambo ambayo Mungu ameyatenda. Hayo mapafu na hayo madawa na hivyo vitu ambavyo ilikuwanywe dawa si iweje, lakini Mungu akavitoa kwa njia ya kuingia Mahali ambapo ameliweka jina lake. Haleluya. Mahali alipoliweka jina lake. Ngoja nikwambie, hapa sio kwa mganga wa kienyeji kama kwa waganga uliowahi kwenda. Hapa mfumo wa Mungu kukuponya sio lazima ukutane na mganga fulani na mtu fulani sijui akuwekee mikono. Hapana. Hapa ni eneo ambalo liko maalum kwa ajili ya wote wenye shida. Hili yani sisi hatusemi aya nani alikuombea. Sisi tunachoamini ukiingia hili eneo umeingia kwenye ufalme na ubalozi wa Jehova aliye hai. Yaani kama si ni CT scan, ukiingia kwenye eneo la kanisa ambalo ni kanisa kabisa kabisa, acha hivi vilabu, acha hivi visakos, acha hivi viduka ambavyo watu wamevianzisha ili kujipatia faida, lakini kanisa kabisa kabisa unapoingia ni zaidi ya CT scan. Yaani unavyoingia inaanza kuscan magonjwa sio mawili, sio magonjwa macho, sio ugonjwa wa mapafu tu, inaanza kuscan mwili mzima, alafu ikiscan inaanza kutoa bila mjadala wowote, inaanza kusafisha bila mjadala wowote, kimoja baada ya kingine. Inatimia maandiko yasemayo, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na hiyo kwetu ndo tunajua, ndo sababu tunaabudu, na ndio maana shetani na wasaidizi wake wanachojaribu kupiga kelele kwa nguvu zao zote ni kanisani. Kanisani mtaambukizana korona, kanisani mvae barakoa, kanisani mkae social distance. Angetokea wapi kupona mwanamke kama huyu bila kanisa? Wataalamu wameshindwa. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe nguvu, sababu ya kanisa, nguvu ya kanisa, sababu ya kanisa. Kwa nini unaongea vilabu vya wapigia hela, viduka vya wapigia hela ndio unavyoita kanisa? Hivyo vifungwe, au watumie barakoa, au wakachanjwe. Wapiga hela, vilabu, visakosi ndio wakachanjwe, wale watumie vibarakoa. Lakini sisi, njoo na barakoa, njoo huwezi kupumua, njoo hapa. Ukiingia kwenye ule mlango, toa barakoa yako, vua sanda yako, toa jiwe lako, toa namna yoyote ambayo unaitegemea. Mwambie sasa nakuja kwako daktari wa kweli, hajawahi kushindwa, hata kaa ashindwe. Ameokoa wengi, anaokoa, ataendelea kuokoa. Haleluya! Ameponya, anaponya, ataendelea kuponya. Ametakasa, anatakasa, anaendelea kutakasa. Haleluya! Na kanisani tukiingia na barakoa, nani wa kutusaidia? Ndo hao madaktari ambao walipomwona na korona, walipomwona wanachoita korona, kwa sababu korona sio ugonjwa mpya. Korona ni mafua yale yale, korona ni kikohozi kile kile, korona ni malaria zile zile, isipokuwa sasa vimepewa jina lingine, kwa sababu vinachowinda ni wacha Mungu, ni watu walio upande wa Jehova. Narudia tena, nasema mbele za Jehova aliye hai. Uzuri, kabla Magufuli hajaongea, mimi niliongea. Magufuli anaongea, mimi niliendelea kuongea. Magufuli amekufa, mimi naendelea kuongea kwamba korona sio ugonjwa, korona ni mpango, kwa sababu watu kuanguka na kushindwa kupumua haijaanza 2019. Watu mapafu kuwauma haijaanza 2019. Watu kuwa na kikohozi haijaanza 2019. Korona ni mpango ambao kifua kile kile, kikohozi kile kile, mafua yale yale vimepewa jina la korona. Kwa hiyo Biblia inasema korona tuiogope? Hapana, muogope shetani. Korona ni zao la shetani. Shetani ndiye anayeleta magonjwa yote hayo kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Lakini wanadamu wakimgeukia Mungu kweli kweli, Hakuna ugonjwa wa aina yoyote unaopewa jina la aina yoyote. Hakuna korona wimbi la 150, hakuna korona wimbi la 306, hakuna korona la wimbi la 400, hata yaje mawimbi 500. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Shauti haleluya, haleluya. Yote magonjwa baba yake ni shetani, na kazi ya magonjwa ni kutesa watu na kuua watu. Haleluya. Na ndio maana tunasema usiogope korona, ogopa kutenda dhambi. Usiogope ukimwi, ogopa kutenda dhambi. Yaani ukitaka ujue kweli we korona unaiogopa, kweli we ukimwi unaogopa, ogopa kutenda dhambi. Na ndio maana nasisitiza mpaka kesho, barakoa ya kweli, chanjo ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Full stop. Kwa maisha yoyote ya kutenda dhambi, chanjo uchanjwavyo utashuka. Vaa barakoa uvaavyo utashuka. Lakini wamngojao Bwana watapiga mbio, wala hawatazimia, hawatazimia. Kwa hiyo nikwambie, somee hapo nyakati hapa. Somee kazi ya kanisa. Tena soma Wafalme 8. Somee kazi ya kanisa. Kanisa linamaliza shughuli. Linamaliza shughuli lenyewe. Unaongea visako sio wapiga hela. Sisi hapa tangu kuja hata kikapu cha sadaka hakijawekwa. Kwa sababu tupo tunasikia Mungu anatenda nini kwenye maisha ya watu. Tunasikia Mungu anatenda nini kwenye maisha ya watu. Kwa sababu hajaanza kwa hawa. Muonekano tulio nao ni product ya ibada. Afya tulio nayo ni product ya ibada. Raha tulio nayo ni product ya ibada. Alafu unanikataza, unasema si kuna corona tusikusanyike, si social distance, si tuvae barakoa, si tusikilize wataalamu. Hapana, tumsikilize Jehova. Tumsikilize nani? Tumsikilize Jehova. Sikia. Sikia maandiko haya. Wafalme sura 8. Wafalme wa kwanza sura 8. Sio maandiko haya. Uone kabisa watu ambao sura 8 mstari wangapi hapa? 37, soma.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 37. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamehusuru katika nchi ya miji yao, au akiwapo msiba
Au ehe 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 Ukiwapo msiba,
au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yoyote
ndio ndio, maombi yoyote
au dua yoyote
au dua yoyote
ikifanywa na mtu awaye yoyote,
itafanywa na mtu aina gani? Itafanywa na askofu? Itafanywa na mchungaji? Huyu binti alipoingia humo aliombewa na nani? Aliombewa na nani? Alijiombea yeye. Ikiwa dua itakayofanywa na mtu yeyote, haleluya, na mtu yoyote kwa sababu ya tatizo lolote, ehe, wapi afanyie wapi?
au watu wako Israeli wote pamoja watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake.
Ehe, maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakipigwa na tauni na njaa na msiba na tatizo lolote, waende wapi?
Kanisani.
Waende hebu jibuni kwa sauti, waende wapi?
Kanisani.
Kwa mujibu wa Biblia, watu wakipigwa na tauni, watu wakapigwa na kinachoitwa korona, watu wakapigwa na kifua kikuu, watu wakapigwa na mapafu kutoboka, waende wapi?
Kanisani.
Hebu tusikilize nini? Tuheshimu nini? Tufuate nini? Tufuate Biblia, tufuate wataalamu? Tufuate wapi? Haya, ni nani ambaye anatoa msaada wa kueleweka kati ya Biblia na wataalamu? Nani amemsaidia mwanamke huyu? Nani amemsaidia mwanamke huyu? Tufuate ya nani? Kwa faida ya nani? Allah. Yaani badala ya kufuata kinachoweza kutusaidia sisi, tukafuate kinachoweza kukupa faida wewe. Narudia tena, nasema jitu la mbinguni, nasema hivi, korona sio ugonjwa. Korona ni kitu kimepewa jina kwa sababu ya ajenda iliyoko nyuma yake. Watu kuanguka, wameshaanguka sana na hapo hapo wamekosa kupumua. Wama kina Kanumba walianguka. Walianguka 2012, sio 2010 ile, walianguka. Ukiona mtu amekufa maana ameshindwa kupumua. Hasina kubwa, tumesikia watu wangapi wameanguka bafuni, wamekufa, wameshindwa kupumua. Maelfu mamia ya watu. Korona sio kitu ambacho kimekuja jana. Kimeleta kitisho tu, kilete mtafaruku, watu wasiamini Mungu. Sasa haya, ameenda kwa wataalamu, wataalamu wote wameshika mikono kichwani. Kuto kujua, akaja kanisani bila kujua, akaja tu akaambiwa twende. Alipofika kumbe anakwenda kutimiza kila ambacho maandiko yasema, hii ndiyo mahakama ya rufaa. Kesi zote zilizoshindikana kote kanisani zinawezekana. Sasa nije nimuone mtu anayeitwa sio ana mamlaka, sio ni mtaalamu. Yeye anaweza akazuia watu wasimwabudu Mungu, atachinja, ataua, atagaragaza. Lakini natangaza na nimesema na nitasema na nitaendelea kusema, hakuna cha kuabudiwa. Siwezi kuacha kumwabudu Jehova anayebeba mizigo kuliko ndugu zetu wanavyoweza kubeba, kuliko rafiki zetu wanavyoweza kubeba. Rafiki wa kweli na wa pekee ni Mungu pekee. Haleluya. Ukiwako msiba wowote, ukiwako tauni yoyote, yakiweko maradhi yoyote, mtu awaye yeyote atakaye kuja katika nyumba hii na kukunjulia mikono yake, utasikia sauti yake, utasikia maombi yake. Naam Bwana, utatenda ukatende. Ukisoma sura ya 9 pale, asa Bwana anasema yote uliyoyaomba. Sura ya 9 Wafalme pale, Wafalme wa Kwanza sura ya 9, anasema Sulemani, nimesikia maombi yako, yote uliyoyaomba nitakwenda kuyatenda kama ulivyoyaomba. Lakini Nyakati wa Kwanza sura ya 29, sura ngapi ile? Sura ngapi ile? Nyakati nani yule Yehoshafati akaenda akasema, Bwana, mimi nimekujia, mimi nimekujia. Ni kitabu cha mambo mengi. Acha isema kuna ile imeandikwa. Ngoja nione imeandika nyuma huko. NB Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 9. Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 9. Yehoshafati anakwenda anasema, sasa baba, mimi nakuja kufanya majaribio.
Ulisema msiba wote, shida yote ikitukuta, nawe ulijibu ukasema mtafanya kama alivyokuomba Sulemani. Sasa nakujia, hebu soma mstari Nyakati wa Pili sura 20 mstari.
Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa 9.
Ehe.
Yakitujia mabaya,
Hebu rudi nyuma kidogo tuone yamemjia mambo gani hapa. Yamemjia mambo gani hapa? Nyakati wa mstari wa ngapi? Kuanzia ngapi? Anzia 5 tuone, anzia 5 hapo.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu.
Anzia 4, anzia 4.
Mstari wa 4. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Anzia mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Kawa baadaye wana wa Moabu, wana wa Amoni, Wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati
Au ni makabila mangapi? Ni nchi ngapi hizo? Tatu, si ndio? Wamekuja juu ya Yehoshafati wapi? Vitani.
wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni-Tamari, ndiyo En-Gedi.
Wakisema wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu. Tazama nini? Sawa. Sawa.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akaelekeza uso wake amtafute nani? 9 sasa, 9 anamtafuta wapi?
Yakitujia mabaya.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Na anzia 8.
Yakitujia mabaya, nao walikaa humo
Ndio.
wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya,
Naam. Wakisemaje? Yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa,
upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii
tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako,
na mbele zako, maana jina lako limo
maana jina lako limo
katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
na nawe utasikia na kuokoa.
Na sasa tazama, wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuacha Israeli.
Soma 15.
Mstari wa 15. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu.
Akasema, ndio. Huyo ni nabii sasa amemwendea. Soma 14. Twende, tutakuwa naenda. Twende 14, soma 14.
Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda
Ndio. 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 Sawa. Mlawi Sawa. Akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko.